Haleluya. Isifiwe. Isifiwe. Linalo. Haleluya. Isifiwe. Isifiwe. Linalo. Isifiwe. Lisifiwe. Linalo. Hiko ndicho. Usifiwe. Lisifiwe. Linalo. Panapo msalaba Usifiwe. Lisifiwe. Linalo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Amen. Lakini neno la Roho Mtakatifu lilikuwepo toka enzi ya Torati. Sema amen. Mpaka vitabu vya manabii waliofuatia. Lakini jina lililokuwa linatumika halikuwa litumiki kwamba Roho Mtakatifu, sema amina, bali nguvu ya Mungu. Jina jepesi lililokuwa linatumika katika vitabu vya Agano la Kale, sema amen. Kwa maana Kristo alipokuja amesema sijaja kuitengua nini Torati, bali nimekuja kuitimiliza, sema amen. Kwa hiyo katika vitabu vya Mwanzo tunatambua Roho Mtakatifu ni kama nguvu halisi ya nani? Ya Mungu inayotenda kazi ndani ya watumishi wa Mungu, sema amen. Maanake ukisema je, utajuaje? Ndio maana hata mitume na manabii waliokuwepo kabla ya Agano Jipya walikuwa wanatabiri na yanatokea, sema amina. Je, walikuwa wanatabiri kupitia nguvu gani? Maanake kulikuwa na nguvu ya Mungu ilikuwa inaishi ndani yao. Ndio maana walikuwa wana uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote na likatokea, sema amina. Hata wewe uliokuja mahali hapa, Mungu anaweza akakupatia neema na jambo lolote unaweza kulifanya na likatokea katika jina la Yesu.
Ni kufanyaje? Kuelewa. Je, nina uwezo wa kupokea nguvu ya kimungu? Nguvu ya kimungu ni nini? Nguvu ya kimungu linakuja kwa neno la Mungu kulisikia na kuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kusikia na kuto kuliamini, huwezi kupokea nguvu hata mara moja. Sema amen. Wote waliosikia walipokea nguvu. Sema amina. Kila manabii tutawataja hapa, wote unaojua wewe, kina Samuel walipokea nguvu kwa sababu wao alizaliwa kwa sababu yeye ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Kuzaliwa kwake tulinenewa kwamba Mungu ukinipatia mtoto huyu nitamweka awe mnadhiri wako. Manake yule akizaliwa anatakiwa awe madhabahuni, manake toka alipozaliwa amepokea nini? Nguvu. Sema amina. Na kweli Mungu alisikia, aliachilia kiume ndani yake, na wakati walikuwa ni wazee sana, lakini Mungu akasema hapana, huyu mama alisema akipokea mtoto atanitolea kufanya kazi yangu. Sema amen. Na Mungu akathibitisha, akaachilia nguvu yake, akapokea mimba, akazaliwa Samuel. Na tunaona Samuel amekuwa ni mnadhiri wa Mungu na amesaidia watu wengi sana kuwaweka wakfu. Alimweka wakfu Sauli, yeye, sema amina. Alimweka wakfu Daudi, ni yeye, sema amina. Kwa sababu gani aliweka wakfu? Kwa sababu yeye aliumbwa na nguvu ya Mungu toka mwanzo. Sema amina. Hakuna mwanadamu asiyekuwa amezaliwa na nguvu ya Mungu. Kila mtu amezaliwa na nguvu ya Mungu. Lakini je, uko tayari hiyo nguvu ya Mungu kuchochewa? Na nguvu ya Mungu itachochewaje? Kwa kuwekewa mikono. Sema amina. Huko mkono wa Roho Mtakatifu utakugusa hapo ulipo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huko mkono wa Mungu unakwenda kukugusa hapo ulipo katika jina la Yesu. Hata kama kuna mikono mingi ilikugusa, kuna mikono mingi ilikutamkia mabaya, wengine walikunenea wakati ungali mdogo, wengine walikunenea wakati upo ndani ya tumbo lako. Nikwambie usiogope, Mungu anakwenda kubatilisha maneno aliyonena. Anakwenda kutuma neno lenye uzima katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu anakwenda kuondoa maneno mabaya ulionenewa, bali anakwenda kuweka neno lenye uzima. Sema amina. Watu wengi walipoteza vitu vingi, lakini hawakupata neno la faraja. Lakini waliofika kwa nabii walipata neno la faraja. Waliambiwa hili ni la kitambo kidogo, lakini yatakwisha. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yule mwanamama wa Sarepta aliona mauti iko malangoni, ninamaliza kitu hiki konzi, mimi na mwanangu tule tufe. Lakini kwa neno la nabii hawakufa, bali walitajirika. Liko neno linakwenda kukutajirisha katika jina.